Ilikuwa kuna hapo kuna mfanyabiashara ya kawe nilikuwa nimebandika naenda kununua godoro.
Mm.
Sasa alikuwa ashachukua ile yangu kama robo tatu hivi.
Ndiyo.
Ilibaki kidogo tu nimalizie nikachukua, lakini sasa tangu nimuone nilivyoona tu tangazo la moto kila nikikamata simu yake haipatikani, nikaona sasa
Mm. Ukamwacha. Mm. Mm.
I see.
huenda.
But this ndo mnaona umuhimu wa fire extinguishers, hata kama ni local markets, wao wanaweka hizi fire extinguishers. Unajua hata zile ndogo kama kwenye gari zipo zile tudogo, like fire extinguishers lazima zipo somewhere.
Ndiyo.
Unaona, hiyo ni muhimu sana kwa sababu ile soko ni nzuri, unajua Kamila, alafu it's very clean.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa hii moto imetokea mida za usiku eh?
Yeah, usiku wa kuamkia leo.
Kwa sababu mimi namalizia kuangalia match ndo naona
Mambo yamefanya.
Mm.
hizo moto zimewaka. Kwa huenda hata biashara huenda zilikuwa tayari zimefungwa.
Ah, that is so sad.
Huenda labda kwenye kulikuwa kuna moto, mtu anajua labda umezimika, kumbe sio bado unajua hata joto ile friction inaweza kasababisha mlipuko.
Ame unafanya fanya macheche cheche. Yeah.
Hajaelezwa sababu ya moto.
Bado
Bado.
Okay.
hajaelezwa. Kwa hiyo nadhani jeshi la polisi litatujuza zaidi.
Bado.
Tulikuwa tumejaribu kumtafuta hata mkuu wa kituo cha Kawe hapo, lakini hatujafanikiwa kumpata.
Shakawe.
Okay.
Nadhani tutaendelea kulifuatilia hili tujue chanzo cha moto huo ilikuwa ni nini. Lakini kwa wakazi wa Kawe na wafanyabiashara, poleni sana, sana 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 sana.
The Bantu, the Bantu.